Siri ya mitishamba. Jukumu langu kubwa ni kuwafunulia siri za mitishamba ambapo wengi wao tulikosa kuipata au fursa hiyo kuijua kwa sababu moja ama nyingine. Kwa uwezo wangu na kile alichonijalia Mwenyezi Mungu ndani ya mwili wangu, ndani ya akili yangu na utafiti wangu juu ya mitishamba, sasa nimetimiza miaka 12 rasmi ndani ya mitishamba, na mimi nitawapa faida. Leo tunaoiona pale pichani, ile ni miti ya migude. Hii ni miti maarufu sana hapa kwetu Tanzania, inapatikana sana mkoa wa Morogoro, lakini pia na Pwani inapatikana mingi mingi sana. Miti hii zamani tulikuwa tunaiogopa sana kwa kusema kwamba wanakaa majini, na ni kweli miti hii inakaliwa na majini, na majini wanaokaa katika mti huu ni wale majini wakubwa, na hata nyoka wanaokaa katika mti huu ni nyoka wa kijani ambao sisi tunaita ngole. Sasa mimi leo nitakufunulia siri ambazo zipo katika mti huu na jinsi gani unaweza kuutumia. Ukiuangalia kwa mbali huu mti unaonekana kwa mbali sana. Waganga wengi wanautumia mti huu kama mvuto. Anapojitengeneza basi anapokaa yeye popote watu watafahamu tu pale pana mganga. Lakini pia ndiyo tunatengenezea kwenye mivuto ya duka, lakini mvuto wa hoteli, baa na kadhalika. Yana mambo mengi ya kuchanganya, lakini leo nitakufundisha jinsi ya kumvuta mtu umpendaye hata kama yuko mbali haina gani. Utafanyaje kupitia huu mgude? Lakini pia nitakufundisha katika marazi. Tukianza katika marazi, kama unasumbuliwa na pumu, basi kachukue magome, ponda upate unga wake, utakuwa unaweka katika maji moto au chai unakunywa. Lakini pia unaweza ukachemsha magome ukanywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pumu yako itakwenda kupona. Lakini pia kama unataka mvuto wa kawaida tu, basi magome yake ponda, lakini wakati unakwenda kuchimba nenda na mchele, mwaga, washa hudi, uzunguke huku ukinuia kwamba nimekuja kukuchukua kwa ajili ya kwenda kunipa nguvu ya muonekano na mvuto mbele za watu. Chukua linakotoka jua na linakozama jua, ponda, pata unga wake, basi utakuwa unaoga, pia unaweka kwenye mafuta kuchanganya. Basi ukitaka mvuto mkali zaidi, chukua huu mgude usembe wake, chukua itinginya usembe wake, chukua mkwegu usembe wake, chukua mwekera usembe wake, chukua mvumo usembe wake, nenda kachukue na mwita usembe wake, na mkumbi usembe wake, na makusanya usembe wake. Changanya pamoja, utakuwa unaoga asubuhi na jioni. Lakini pia unaweza kuweka katika mafuta unavyojipaka kwenda kwenye shughuli zako. Lakini pia kama sehemu yako inaruhusu kuchoma, basi unaweza kuchoma. Lakini ikishindikana kuchoma, weka katika kitambaa cheupe, fukia mbele ya biashara yako, basi watu watamiminika wengi sana. Au weka katika tunguli ambayo umeweka asali au mafuta mazuri yenye kunukia, basi iache wazi, watu watamiminika, watakuwa wanakuja kwako. Lakini pia mgude unatumika katika mambo ya nguvu. Watu wa Tanga kule wanaita muku, wanatumia katika mambo ya nguvu. Lakini pia mgude huu unatumika katika kutengeneza jini wa pesa, jini wa mali, jini nyoka ambaye atakuwa anakuletea pesa katika maisha yako. Mimi ni Dr. Kapilima. Endelea kusubscribe, ulike, comment na kushare. Lakini ni follow Instagram kama Khalid Kapilima au Kapilima Habo au Mchawi 88. Lakini pia Facebook nitafute kama Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI bingwa wa mitishamba au Siri ya Mitishamba na MBUI CHAWAGI. Lakini pia WhatsApp nitafute kwa 0763 220 257, 0763 220 257 na 0686 382 619, 0686 382 619. Karibuni.